Yes, bana, leo ni usiku wa tuzo za Men and Women of the Year Awards ambazo zimeandaliwa na Dinamarius. Tumepata nafasi ya kukutana na dada yetu katibu wa jamii, lakini pia kwa sasa hivi anajulikana kwa jina la Gladi, na kama ambavyo tunaona shughuli zake ambazo anazifanya kwenye jamii, kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye kuwakomboa kina dada. Tupo naye hapa tupigane story, na kama ambavyo unaona ana furaha, lakini pia huyu ambaye unamwona anamkumbatia ni Imelda ambaye ni mtangazaji, lakini pia ni mwandishi wa habari wa muda mrefu. Imelda, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Naona furaha ulionayo.
Nafurahi sana kwa sababu Dina ameweza kufanya kitu kikubwa sana na kuona kabisa kwamba kuna watu wanafanya kazi. Unaweza ukafanya kazi muda mrefu sana ukiamini watu hawakuoni, lakini kumbe kuna watu wanakufuatilia na mwisho wa siku wanakupongeza kwa kile unachokifanya.
Okay. Nilikuwa surprised nilivyokuona pale unaenda kwenye stage, machozi akaanza kukutoka, akaanza kulia. Niambie, ulijisikiaje ulivyotaja jina lako kwa mara ya kwanza pale?
Kwa kweli nilikuwa nashindwa kuizuia furaha, lakini nimeshangaa tu kwa hali sio kawaida furaha ikageuka machozi. Nikaamini kumbe kuna machozi ya furaha na kuna machozi ya huzuni.
Okay. Huyu ambaye anakutazama sasa hivi atakuwa anajiuliza Imelda labda yupo kwenye tasnia ya habari kwa muda gani, kwa miaka mingapi? Hebu mjuze.
Mimi niko kwenye tasnia ya habari miaka 21 sasa. Nimeanza nikiwa mdogo kabisa, lakini nilikuwa napita kwenye ndoto zangu nikiamini kwamba ipo siku nitakuja kuwa mwandishi mkubwa na wananifahamu na nitaweza kusaidia jamii kwa namna moja au nyingine kupitia kalamu yangu.
Kwenye moja ya speech pale nilikusikia ukisema kuwa umesaidia watu maarufu. Nikajiuliza watu maarufu ni wakina nani ambao amewasaidia, lakini ambao pia labda hawajawahi kutoa ku appreciate kile ambacho uliwahi kukifanya. Ni wasanii gani ambao uliwahi kuwasaidia ambao unasema hawa wapo sasa hivi kwenye nafasi nzuri?
Wasanii wote ambao unawajua maarufu, wasanii wote ukiwa Wemasepetu, Kajala, Shilole, wote unawajua wewe, kwa kweli wamepita kwenye mikono yangu kwa sababu kipindi naanza mimi watu wote hawakuwepo. Walianza wasanii ambao wengine kabisa sasa hivi wanawaita, yani wanaita, kuna lugha inasema wahenga, lakini wote waliokuja wamenikuta kwenye tasnia na nimetumia kalamu yangu kuwainua kwa namna moja nyingine kwenda ni kufanya kazi zao na mpaka wamefika hapo walipo.
Okay. Kabla sijakuacha ukapumzike, kuna story ambayo ilitrend ile ya Wemasepetu kupigwa, alafu ndio alikuwa mwandishi wa kwanza na nini, sijui Wema ndo alikuletea, sijui ukampiga picha. Hebu niambie kuhusiana na ile, ilikuwaje?
Okay. Kwa pale si kwamba Wema alikuwa ndio mara ya kwanza kumwandika. Ni Wema ni mtu ambaye alikuwa anamfahamu muda mrefu sana na mimi ni mwandishi wake wa muda mrefu sana, lakini kwenye kazi kuna changamoto. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto ya kazi, lakini mwisho wa siku tulirudi tukawa tena marafiki, tukawa tena watu ambao tunategemeana. Maana mimi nategemea mastaa na mastaa wanategemea mimi.
Kuna mbea alisema Wema hana gari. Naye rafiki yake naambiwa.
Mimi ninachokijua Wema alishakuwa na magari mengi sana. Mengine yanapanga msururu hadi getini. Kwa hiyo kutokuwa na gari labda ameamua tu, lakini si kwamba hawezi kununua.
Okay, asante sana. Lakini pia tupo na dada yetu katibu wa jamii, na kama ambavyo nilisema hapo awali, katibu wa jamii ni dada ambaye tunaona kazi yake ambayo anaifanya kwenye kusaidia watu, amejengea watu nyumba, wale ambao wana mahitaji, lakini pia leo amepata tuzo yake. Hongera sana.
Asante sana.
Umependeza sana.
Asante.
Niambie kwanza ile vazi la leo ni nani kahusika?
Raquel Stylish. Yes.
Hongera sana. By the way, nilifurahi sana. Mimi ni mmoja tu ambaye nilifurahi pale ambapo ulitajwa kuwa wewe ndiye mshindi wa tuzo hii. Niambie ulijisikiaje ulipotaja jina lako kwa mara ya kwanza?
Nilikuwa nashindwa hadi kusimama kwenye kiti. Nadhani ulikuwa unaona pale, nimefurahi mno. Yaani ni kitu ambacho kimeniongezea nguvu na kasi na kimefanya nigundue kwamba watu wananifuatilia na watu wanapenda kile ninachokifanya. Yes.
Nzuri sana hiyo. Kwa watu ambao wanaendelea kukutafuta labda kwa sababu naona kazi ambayo wanaifanya kila siku, watu wapya wanakutafuta, wanahitaji misaada labda. Gladi anaangalia kitu gani labda ili amsaidie mtu fulani?
Tunaangalia wale ambao wako kwenye mazingira magumu kabisa na wanahitaji msaada wa kweli kweli. Ndio tunao deal nao.
Ni watu wengi ambao wanakucheki kwa ajili ya kuwasaidia labda kwa sababu unafanya kazi kubwa, ndio unaona wale ambao wamewasaidia. Ili mtu asaidiwe na Gladi na organization ya Gladi, ni vitu gani ambavyo labda unaviangalia wewe?
Tunaangalia wale wako kwenye mazingira magumu na kuna ambao wamekata tamaa kabisa. Kuna mtu anakupigia lakini unakuta ana mzazi, ana familia iko nyuma inamtizama, ni kubwa, ni familia tu inashindwa kumsaidia, umeelewa? Wale tunasikiliza historia zao na tunawagusa kwa namna moja au nyingine. Wengine sio tu kuwagusa kwa kuwasaidia, lakini tunaigusa ile familia kuwauliza, je, imekuwaje?
Mnafikia wapi? Mbona huyu yupo kwenye mazingira haya? Kuna watu wakiona sura zetu pale wanaona ndugu yetu ataenda kutangazwa kwenye mitandao, wanamsaidia. Lakini kuna wale ambao hawana kabisa watu wa kuwasaidia, wale ndo tunadili nao 100%. Yes.
Naamini si kila mtu anapenda kile ambacho unakifanya. Naamini pia kuna maneno ambayo yanajitokeza pembeni. Huyu anasema labda yupo pale kwa ajili ya kupata pesa na vitu kama hivyo. Hawa una approve vipi wrong?
Na naamini penye miti yenye matunda ndo inayopigwa mawe sana. Ya, kutoka nilipotokea mpaka nilipo sasa hivi, watu wengi wameona mabadiliko makubwa ambayo nayafanya kwenye kazi ambayo naifanya. Ningekuwa ni mtu ambaye wa kusema napiga hela, msingeona nasimamisha zile nyumba ambazo nazisimamisha pale. Lakini hizi nyumba pia zinasimamishwa kwa 1000 moja za Watanzania. Unaelewa? So watizame kazi ambazo nazifanya, then wakae chini wa discuss na kuongea tena kile ambacho wanakifikiria kwenye vichwa vyao. Yes.
Mimi nilianza kukujua kwenye mtandao wa kijamii Instagram kama katibu wa umbea, baadaye mambo yakabadilika. Naamini kwenye mabadiliko kunakuwa kuna vitu vingi sana hapa katikati. Nini ambacho kilimfanya katibu wa umbea atoke kwenye ukatibu wa umbea mpaka kuwa katibu wa jamii na mpaka sasa hivi yupo na sehemu yake ambayo anasaidia watu?
Kwanza mimi mwenyewe anza sikutegemea kama nitakuwa hapa, kusema ule ukweli. Yaani sikuwaza kabisa, lakini msukumo mkubwa wa watu. Yaani nilivyoanza nilianza bila kujua kama nitafika hapa. Ndio maana unaona nilikuwa nasaidia kwa kutumia katibu wa Wambea. Sikusaidia kama Glad Welfare. Lakini nilivyokuwa nasaidia naona nafikia watu wengi, niligundua kitu kimoja. Na uwezo wa kutumia mtandao wangu wa kijamii vizuri na nikawasaidia watu zaidi. Unaona? Tofauti na vile nilivyokuwa nautumia afu nikafanya mambo ya umbea na nini. No, na ndio nilipoamua kugeuka na kuanza kutumia mtandao vizuri, kuacha umbea. Na nimekutana na changamoto nyingi, mambo ya police case na vitu hivyo. Yes.
Wewe unamisi kumchamba mtu,
Hapana, kwa sasa hivi simisi kwa sababu hata muda wenyewe hauniruhusu kumchamba mtu. Muda umenibana sana.
ila kodi zile unazipata.
Nazipata na napitia pitia kwenye zile page, si unajua?
Share na mimi kipindi ambacho unafanya umbea, ni kitu gani ambacho kiliwahi kukutokea au star ambaye aliwahi kukuzingua?
Kesi ya Menina ile ya kushare videos kwa njia ya mtandao wa WhatsApp. Yes, kusambaza. Yeah, ikanipeleka Oysterbay sana, imenisumbua sumbua sana. Lakini nashukuru Mungu iliisha, na ndio baadhi ya vitu ambavyo vinanifanya nijifunze kila inapoitwa leo. Yes.
Ulilala Central.
Sikulala. Yaani kesi ilinifika nikiwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo yeah, nilipofika pale akaniambia andika tu maelezo udhaminiwe uondoke. Ndio mtoto aliniokoa. Yes.
Anyways, mimi nikushukuru, lakini pia hongera sana na Mungu akuendelee kukuongoza kwa kile ambacho unakifanya, kwa sababu naamini kuna watu wengi sana nyuma ambao wanakuangalia wewe kama kioo, lakini pia kama malaika wao, naweza nikasema hivyo.
Asante sana. Thank you very much Carrymastory TV.
Asante sana. Mwaka bado mpya, ni mwaka 2022, ndio kwanza tuko Februari, mwezi wenyewe wa malavidavi, Valentine's Day ndio hiyo. Tumejipangaje?
Niko sawa baba. Kwenye Valentine Day. Ama Valentine Day sijui. Niko sawa.
Shemeji yuko vizuri?
Yuko vizuri kabisa.
Ni zawadi gani ambayo unategemea itoke kwa shemeji ya kukabidhi wewe?
Kashanipa actually, kashanipa nipa. Kama ataendelea kujitokeza, kaendelea kuleta vingi vingi sawa. Yes, kwa hiyo kashanipa.
Nani zawadi gani ambayo mzawadia mpenzi?
Mimi nimzawadie. Asubiri. Kwa kweli mimi huu mwaka 2022 kazi yangu ni kunyoosha mikono. Na huka ya kutoa, roho ya kutoa kwenye mahusiano sina. Kwa hiyo mimi nasubiri tu kupokea watakavyonipa.
Hivi ilisha kutokea ukapigiwa simu na mpenzi wako wakati upo na mpenzi wako mwingine?
Haijawahi. Mimi ningependa na natulia sehemu moja. Ukinitibua tunatibuana. Yeah, ila haijawahi kutokea.
Na ilisha kutokea labda mpenzi wako akapigiwa na simu na mpenzi wake mwingine?
Anatafuta kifo. Unapata ujasiri gani wa kupokea simu mbele yangu? Utakuwa unaumwa. Haijawahi kutokea. Nashukuru Mungu mwanaume wangu ananiheshimu. Hajawahi kufanya hivyo.
Hiyo imekaa vizuri. Anyways, share na mimi labda kwa sababu kuna moja kitu ambacho nimekuwa nikikiona kwenye mitandao ya Instagram, YouTube huko kuwa Glad amesha kudate na wanaume wawili at the same time. Tell me about it. Ni kweli isha kweli?
Na ilishaisha. Yeah. Nilijikuta kwenye situation ambayo kama nyie mnakuta mna wanawake 10, unachambua hapo ni nani. Kwa hiyo mimi ilinikuta kwenye hiyo situation, but imeshaisha sasa hivi na mmoja na nampenda sana, ndo roho yangu. Yaani nikifika hapo na kuwa mpole, Uswahili wote, sijui mambo ya pili, sauti yangu hii uisikii.
Okay.
Kwenye situation ambayo ulijikuta labda ulikuwa haujui kuwa kuna watu wawili huku na huku.
Nilikuwa najua walikuwa yani wengi, kwa hiyo nikaa natoa toa natoa toa hivyo. Yeah. Yeah.
Hivi rafiki,
Shangaa ni kitu cha kawaida kuwa na wanaume msururu, ukachambua chambua ukapata mmoja. Kama nyinyi wanaume mnakuaga na wanawake msururu, mnachambua mpaka unapata mke. Kitu cha kawaida. Yeah.
mwaka huu Glad anatamani afunge ndoa labda.
Ndoa? Mimi bado mambo ya kuolewa ndugu yangu bado. Tusubiri kwanza tupigane, nimpasue, nimtoe ulemavu ndo tutaanza kuoana. Sasa hivi bado. Yeah.
Kuna picha moja niliona kuna mtu alicomment akasema, aliuliza actually kuwa hivi Glad na Tin White wapo kwenye mahusiano.
Hilo swala yani ni nimeshaliongea mimi na Zunde. Ni mtu na mume tukiwa kazini kamera zimewashwa. Lakini apart from hapo yeye ana mahusiano yake, watoto wake sijui 9 na mke, na mimi na mambo yangu. Yeah.
Plani za Glad kwa mwaka 2022 ni zipi?
Niseme mje mniloge, watu waje waanze kuvunja mayai. Ah, sisemi. Ah, wapi, haiwezekani.
Ulishakuroga?
Sijui ndugu yangu.
Ulishakuroga?
Kuroga?
Ilikuwaje?
Limroga mwanaume namuona anielewi, kaenda kamvunjia mayai.
Okay. Na ukaachwa.
Haku. Haku. Yaani viuno, wanawake wakichaga viuno tunyimwe hadi kuroga. Ah, kamvunjia mayai.
By the way, moja ya kitu ambacho kimekuwa kiongelewa sana na actually tumekuwa tukikiona kwenye mitandao kuhusiana na mahusiano ya watu maarufu, mastaa, yamekuwa hayadumu sana. Unadhani tatizo huwa liko wapi hasa?
Sikuanikana wanikana ndugu yangu. Hasa mwanaume wako jamani ni uwanja wa matangazo jamani. Unamuanika bwana, tumuone kwamba mzuri sana, wewe ndo umebahatika kupata bwana. Mimi sasa sielewagi. Mimi kwa swala la mahusiano mimi niache. Kama wanaanika mabwana zao wanachukuliwa, haya wachukuliwe. Sasa uje uzunguke zunguke uchukue bwana wa mtu. Ha! Ulowe mpaka mama yako ukimwangalia hivi unamwambia we nani? Waache waendelee.
Ilishatokea kuna kapo labda ya watu maarufu kipindi fulani kai na trend na nini, ukawa unaiangalia ukasema hii haimalizi mwaka au miaka.
Ah, sijawahi. Mimi nadili na mambo yangu. Mtu ananichokoza ndo nadili naye, ila most of the time nadili na mambo yangu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kuhusiana na Glad?
Vingi.
Kama
Naomba vikae hivyo hivyo kwamba msivijue. Kuna vitu vingine havitakiwi kuwekwa wazi. Mambo mengi mjini. Unaweza kuongea idea yako, mimi nataka kufanya hivyo, kashangaa kuna mtu mwingine kashaifanya idea yako, umebaki macho ilikuwa yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, vipo na viache tu vikae wazi. Yeah.
naambiwa mkorogo umekubali. Tumalizie, tumalizie.
Kwenye mkorogo umenigusa.
Tumalizie.
Ah, usiniguse.
Kwa Imelda Mtema. Imelda.
Imelda, hongera sana DJ. Tuletee Imelda. Congratulations mama.
Excellency in Journalism Award. Imelda Mtema.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kilio changu sio cha huzuni. Kilio changu ni cha furaha iliyopitiliza, kwa maana ni tuzo yangu ya kwanza. Nimefanya kazi kwa miaka 21 nikiwa mwandishi wa habari ambaye nimeinua watu wengi, nimeinua watu maarufu sana sasa, lakini kwa jicho la Dina ameniona. Tuzo hii nitaipeleka moja kwa moja kwenye kampuni yangu ya Global Publishers, kwa maana wao wamekuwa walezi wangu. Nimeanza kazi nikiwa mdogo sana, nimefundishwa kazi Lakini kuwa zaidi nimeweza kuisaidia jamii kwa namna mbalimbali. Nawashukuru pia watu ambao wamenisupport, wamenisaidia na ambao hawajanikatisha tamaa. Tuzo hii pia nitawapa watu wote ambao wananiangalia na kuona kile ninachofanya. Siwezi kuendelea sana kwa sababu nimeishiwa maneno, ila namshukuru sana Dina sababu hata alivyonitaja sikuweza kuelewa, yani nikawa sina uhakika na hicho, lakini watu wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Amen. Imelda, tunakupenda, the world is watching. Unaweza ukafikiri huonekane, lakini dunia. Kamata award yako mama. Certificate. Alright, tunakwenda tena, kumbuka tuko katika Dinamarius Awards na third category inakwenda kwa Extraordinary Man Award. Extraordinary Man Award.
Extraordinary Man of the Year 2021, Joel Nanauka.
Habari za jioni. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Fred Vunjabei. Nimefurahi sana kupata hii tuzo kwa sababu unapopata recognition ya watu waliokuzunguka sometimes inatia sana moyo. Unapofanya biashara mara nyingi unakutana na watu wengi wanakudiscourage, hasa watu wako wa karibu. Sasa kuna elimu moja inaitwa shooting range. Kuna elimu ya shabaha, ukienda kujifunza kupiga ile silaha au elimu ya mishale, unaambiwa unatakiwa uhit ile target. Maana yake wanasema if you aim at nothing you hit nothing. Yaani kama huja aim kulenga ile target, huwezi kuipata ile target. Sasa unapofanya biashara lazima uwe na wazo, lile wazo lako ukiliwekea nia ndio utalipata pale kwako. Hicho ndio kitu ambacho mimi naamini nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu. Lakini pia nimefurahi sana kuwaona watu wangu wa Simba. Simba mpo? Simba oye! Mpaka sasa Simba ndio timu bingwa na haina mpinzani mpaka sasa Tanzania. Shilole, wewe unakubali na uniambia unataka kuhamia Simba, ulishawahi kuniambia. Tukitoka kwenye sports pia, kama unafanya biashara usipokopa huwezi kutoboa. Wafanya biashara kopeni, acheni kuogopa. Mimi nina kimeo changu bawa benki hakijakamilika, na nilivyoambiwa mkurugenzi yuko hapa nikasema nakufa naye hapa hapa. Kwa hiyo tunaenda kuchukua hela kwa sababu nimekuona mkurugenzi, tutamalizania leo kwenye gari yako. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.